Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusu usalama barabarani, ikizingatiwa kwamba tumeingia mwaka mpya, ni mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa ili kuimarisha usalama barabarani, na vilevile hali imekuwaje hasa katika kile kipindi cha msimu wa Krismasi, na vilevile sasa hivi wanafunzi wamekuwa wakirejea shuleni, hivyo basi kuna ule umuhimu wa usalama kuimarishwa barabarani. Na hivyo basi hapa kwenye studio leo hii nitakuwa nazungumza naye David Kiarie ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa usalama barabarani. Atakuwa anatueleza tu hali ikoje humu nchini na mikakati ambayo wameweka kuhakikisha ya kwamba wakati ambapo wewe kama Mkenya unaingia pale barabarani unakuwa salama, na vilevile serikali mikakati ambayo inastahili kuweka ili kuhakikisha barabara zenyewe ziko salama kwa matumizi. Na hivyo basi mtazamaji, unaweza ukawasiliana nasi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Twitter ni @KBCChannel1, na vilevile pale kwenye Facebook KBC Channel 1 na @Nancy Okware. Basi leo hii anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Karibu tuandamane hadi tamati. Bwana David Kiarie, karibu sana kwenye studio leo hii.
Asante sana.
Tuangazie hili swala la usalama barabarani. Kumekuwa na malalamishi mengi kutoka kwa wananchi, na pengine tu kumfahamisha mtazamaji kwanza, huu muungano wenyu wa usalama barabarani, majukumu yenyu ni kama yepi?
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, asante sana tuseme mtazamaji wa KBC na kusalimia. Sisi ni watu wa Road Safety Association of Kenya, ni muungano ambao ulianzishwa na Michuki mwenyewe wakati alipokuwa hai, kwa sababu serikali ilijua kwamba majukumu ya barabara si ya serikali peke yake, lakini ni ya kila mmoja wetu. Tukiungana na tuhakikishe kwamba barabara zetu ziko na usalama, ni sisi wenyewe ambao tutafaidika, manake ni mwananchi, sio kazi ya serikali, lakini ni kila mmoja wetu ana majukumu ya usalama barabarani. Yeah. Kwa hivyo hata wakati tulipoanza mambo ya NTSA, sisi tulikuwa kipao mbele, sisi ndio tulifanya mpaka ianze, sisi ndio tulianza kusukuma kabisa mpaka serikali ndio tukuje na NTSA. Manake tuliangalia kama Michuki aliweza na alikuwa mtu binafsi, lakini maswali ikawa na tukikuwa na authority ambaye sasa sio mtu mmoja, lakini ni authority, tukafikiria kwamba tutarudisha vifo chini za barabarani.
Naam. Na kidogo tuangazie takwimu, manake hapo ndipo ambapo mtazamaji anaweza akapata picha halisi ya jinsi hali ilivyo humu nchini. Pale barabarani ukiangalia hata wale ambao wanatembea, wale wanatumia bodaboda, je, takwimu zikoje kufikia sasa?
Wacha tuseme mwaka uliopita wa 2022 ndio mwaka ambao tumekuwa na vifo vingi kuliko miaka yote. Manake tunasema tumefikisha watu ambao walifariki walifikisha kitu 6,100. Watu ambao tunasema sasa hivi wako mahospitali ambao walihusika na hizo ajali huo mwaka, sasa tunasema ni kama watu 21,000, ambao tunasema watu kama 12,000 wale hawatafanya kazi tena, kwa sababu ni watu ambao waliumia na njia ambayo hawawezi rudi tena kuwa watu wa kujifanyia kazi.
Hivyo basi ni takwimu ambazo zinaonyesha hali si nzuri. Hali si nzuri.
Hali sio nzuri, hali sio nzuri kabisa kabisa. Hiyo ndio ukweli kwamba tukiendelea na hizo tabia ambazo tuko nazo barabarani, tusipoheshimu sheria za barabara, inaonekana tutazidi kuwa na maafa mengi na tutazidi kuwa na watu wengi ambao watazidi kuumia. Na ukiangalia tukizungumza mambo ya barabara, tunasema barabara, hakuna mtu ambaye hawezi husika na hizi ajali. Na ukiangalia wale watu ambao wanahusika na hizi ajali ni watu ambao wanaenda kufanya kazi. Manake ajali sana sana huwa zinatokea wakati unaenda mahali pako pa kazi, manake lazima utumie ile barabara. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hawezi husika na barabara as long as uko barabarani. Kwa hivyo ni muhimu tuangalie, tujue ni jambo gani tutafanya, kwa sababu hata ukiangalia kama mfano COVID ilipoingia kwa miaka mitatu tulipoteza watu kama 5,000, 5,000.
Naam, karibu 6,000. Naam.
Hao ndio watu ambao waliaga baada ya miaka 3. Lakini ukiangalia ajali za barabara kila mwaka tunazungumza 3,500, 3,500, lakini ukweli ni kwamba hata mwaka ulio tulipoteza watu 5,000 kwa sababu ya COVID, huo mwaka tulikuwa tumepoteza zaidi ya watu 7,000. Kwa hivyo unaona inakuwa ni tukiangalia sana tutaona vifo vya barabara zinakuwa ni kitu ambacho ni cha kuzungumziwa, sio kitu cha kuangalia. Na ukiangalia serikali ilivyofanya juhudi kuhusu COVID, haifanyi hiyo juhudi kuhusu vifo vya barabara ama mambo ya barabara.
Tuanzie tu kwa vichochezi. Manake ni kipi ambacho kinachochea hizi ajali kuongezeka kwa tathmini yenu? Manake tangu mlipoingia pale afisini mmekuwa mkipata hizo ripoti na vile vile kwenda hata kwenye barabara zenyewe na kufahamu matatizo yanatokea wapi. Unapoangalia humu nchini vichochezi hasa vikuu ni vipi?
Mimi naweza sema vichochezi ni sisi wenyewe, sisi wote kama Wakenya. Hatujachukua majukumu ya usalama barabarani ama sheria za barabarani, hatujazipatia kibao mbele. Ndio unaona, kwa sababu majukumu ya barabara si ya serikali, si, ni wewe, hata wewe mwenyewe una majukumu yako ku make sure that ukiwa barabarani unafuata sheria za barabara. Maanake kama wewe unataka kutumia gari la matatu na unaingia ile gari unaona haliendeshwi vizuri na bado unaketi kwa lile gari unazungumza baada ya maafa kutokea. Kama wewe unatembea na mguu, unajua tukisema usikunywe pombe wakati unaendesha gari, si wakati gari linaendeshwa, ni usitumie barabara. Maanake watu wengi washa sasa chukua ni kwamba usiendeshe gari wakati unafanya nini, wakati unaendesha lile gari. Lakini hata ukiwa mlevi, jaribu usitumie barabara zetu, manake pale utakuwa mtu mlevi wa kufikiria si haraka sana, na ndio unaona tumepoteza watu wengi upande wa abiria. Mwaka huu tulikuwa na tuseme watu ambao wanatembea kwa miguu, tumepoteza namba kubwa sana. Watu wa boda boda imekuwa sasa ni jambo ambalo linastahili serikali iketi chini tujue tutafanya jambo gani. Manake unaona karibu kila siku tunapoteza watu 20 wa boda boda. Leo hivi tuko na mahospitali, tuko na maward ya watu wa boda boda. Lazima tukae chini tujue ni nini tutafanya. Na haya yote yanasababishwa kwa sababu hatutaki kufata sheria za barabara. Tukifuata sheria za barabara, haya maafa tutayamaliza.
Na hili swala la bodaboda ambalo umezungumzia limekuwa mara kwa mara, unasikia kwamba wahudumu wa bodaboda wanalalamikiwa sana. Madereva, ikiwa kuna ajali ambayo imetokea, unasikia kwamba mtu wa bodaboda pengine alikuwa na makosa. Ni ya kwamba hawajapokea yale mafunzo ama madereva wote pale wana makosa, ama tatizo huwa ni lipi haswa?
Wacha tuseme tatizo ni kwamba madereva wetu ambao wanaendesha zile bodaboda hawajapewa masomo ya kutosha, kwa sababu ile bodaboda zilipoingia hatukuwa na shule ya kufunza uendeshaji wa bodaboda. Ilikuwa ni kama ukichukua hiyo pikipiki ukizunguka kwa kiwanja, basi wewe unaambiwa wewe umeshakuwa dereva, sasa wewe unaweza beba watu. Na ukiangalia tunasema tuko na kama milioni zinaenda milioni 4 bodaboda ambazo tuko nazo nchini hapa, na ukiangalia 80% ya wale wengi wao hawana leseni. Kwa hivyo unakuta zile bodaboda zinaendeshwa na watu ambao hata leseni hawana. Wale watu hawajafunzwa mambo ya barabara, hawajui keep left, keep right ni kumaanisha nini. Kwa hivyo ukiwa na mtu ambaye hana mafunzo ya barabara, basi haya ndio mambo ambayo tutakuwa tukipata, na ndio sababu tumekuwa tukisukuma serikali ikubali, manake matatizo yashatokea. Tunajua Kenya kuna ukosefu wa ajira, watu hawana ajira na tunahitaji zile boda boda tunazihitaji. Kwa hivyo tunasema kama serikali ingekubali National Youth Service ianze kutrain hawa boda boda riders, nafikiria tutakuwa tumeokoa maisha yao na ile biashara itaendelea.
Pengine ni mazungumzo ambayo yanaendelea hayo ya kuhusisha vijana wa NYS, ama mmefikia wapi katika shinikizo hilo?
Tulizungumza sana kuhusu hayo mambo ya NYS, na kwa kweli ikawa serikali imekubali kabisa na hata wakaanza kidogo pale Machakos, lakini tulirudi kujua ilikuwa ni mambo ya siasa. Maanake unajua wakati wa siasa hawa bodaboda ni wengi, kwa hivyo wakati ule walikuwa wanajaribu kuvutwa, ni vuta ni kuvute, kujeni upande wetu, kujeni upande huu. Lakini ndio nasema sasa inastahili serikali ikae, tukae chini tujadiliane ni Litakalofanyika. Maanake wale watu wengi ambao wanaaga na hizi bodaboda ni hawa vijana wanaotoka shule sasa. Kwa hivyo at the end of the day, nchi ambayo haina vijana haiwezi endelea. Kwa hivyo tunawahitaji wale vijana. Kwa hivyo na tunajua ni mafunzo kabisa, wale vijana wakipewa mafunzo ya kutosha, tutahakikisha kwamba bodaboda zetu hatutakuwa na hayo maafa tunaona.
Na kumekuwa na usemi mara kwa mara ya kwamba ajali nyingi humu nchini zinatokea siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi usiku, wakati ambapo ndio Wakenya wanafahamika kwenda zile sherehe, kisha mtu anatoka kujivinjari anaelekea anachukua gari. Je, ni ukweli kuna hayo ambayo mmeshuhudia na ni sheria zipi ambazo unahisi zilitelekezwa na zinastahili kurejeshwa ili kukabiliana na hilo? Maana kuna hili swala la alcohol vile vile.
Wacha tuseme ukiangalia statistics vile zinatuambia ni kwamba overspeeding ndio inasababisha vifo zaidi. Alafu kutoka overspeeding ni drinking and driving, ni pombe inahusisha sana, na ndio sababu tutazungumzia mambo ya Friday, Saturday na Sunday. Utapata tuna ajali nyingi zaidi kwa sababu watu wengi wameenda sherehe na mtu ameenda kukunywa pombe yake, lakini anapotoka kwenye sherehe yake anakwenda anawaua watu ambao hata wako kwenye sherehe zao, kwa sababu mambo ya barabara si haijalishi kama wewe una makosa hauna makosa, kama unaendesha gari lako vizuri ama huendeshi vizuri. Yule jamaa akija akugonge, hata kama ulikuwa unaendesha vizuri, maafa yashatokea. Kwa hivyo unaona siasa ilitokea mahali fulani hapa tukikuja 2022 kwa sababu ya ulevi, kwa sababu hiyo tumejaribu kuzungumzia, lakini ilikuwa ni mambo ngumu sana, na ndio sababu mpaka alcoblow ikatolewa barabarani. Manake ukikumbuka vizuri sababu ya NTSA kufomiwa, NTSA walikuja na ile alcoblow, na NTSA ilikuwa imefomiwa kuhakikisha imeshikanisha miungano zote kama hizi zetu, traffic police na nini, kuhakikisha tunafanya kazi pamoja, na ndio sababu ile alcoblow ikaja. Lakini tangu alcoblow ingie, tunajua ni nani waliokuwa wakipigana mpaka makotini ile alcoblow iondolewe. Maanake ukijiuliza nani hawa wanakunywa hizi pombe usiku, ni watu ambao wako na pesa, ambao sio mtu ambaye anatafuta ama ametoka kwake nyumbani ameenda kutafutia watoto, lakini watu ambao wako wamekaa vizuri, wako na magari, huyo mtu ako na pesa, anaweza kunywa mpaka saa 8 ya usiku. Wale watu walipigana sana na walipigana na alcoblow na wakahakikisha wametoa ile alcoblow barabarani. Na si hata kutoa alcoblow barabarani, NTSA iliondolewa barabarani kwa sababu ya hizo siasa, na tukaona mpaka NTSA ilichukuliwa ikapelekwa katika Ministry ya Interior, ikatolewa Ministry ya Transport. Na sababu ya NTSA ifomiwe ilikuwa ni kwa sababu ya Ministry ya Transport, kwa sababu ya haya ni mambo ya usafiri. Kwa hivyo tuliona siasa nyingi na alcoblow ikatolewa, lakini sasa tunasema kwa sababu ya wananchi, vile watu wamepoteza uhai, watu 6,000 sio namba kidogo ile. Kuzungumzia mambo ya 6,000 au mwaka, turudi tuzungumzie habari ya 6,000 baada ya tena ya mwaka. Halafu tunasema imekuwa ni kawaida ya Kenya ama serikali yetu ya Kenya, ikifika Disemba ndio unakuta polisi wametokea barabarani, wanaweka kila mahali unakuta polisi wako barabarani. Saa hiyo ndio kazi inafanywa kuhakikisha ati tumezuia ajali. Lakini sana sana tunasema kabla ufike Disemba hizi namba huwa zimeongezeka. Maanake kabla tufike December last year already tulikuwa tumefikisha watu 5,000. Sasa tunasema tuanze January, tuhakikishe tumeokoa maisha ya watu kutoka January. Tumeokoa maisha namba gapi tumerudisha chini? January tumerudisha aje? February, tukifika December utapata ile namba imerudi chini. Lakini kuwa serikali inaamuka, unakuta polisi wako barabarani wakati imefika wakati msimu wa December, kwa sababu wanajua December ni watu wengi wanaaga. Lakini kusema kweli ile namba ukichukua na kila mwezi, hii namba inakuwaga imekwenda juu tukifika Disemba. No. Kwa hivyo hata wakati tunasema Disemba watu wengi huwa wanaaga, ile namba tunakuwaga naye sana kubwa Disemba ni watu 600. Lakini utakuta Januari watu 400, watu 300 wameaga. Kwa hivyo tuanze sasa Januari, tuhakikishe usalama wa barabarani, tumetia umuhimu wa mambo Inahusu usalama wa barabara. Ndio tukifika 2023 huu mwaka tuhakikishe namba tumerudisha chini.
Hivyo basi ni uhamasisho ambao unastahili kuwa unafanyika kila siku ya mwaka.
Ndio, na sababu tuwe na NTSA ilikuwa ndio wanatupatia sababu ajali fulani imefanyika. Nini hiyo ajali ilifanyika kwa nini? Tunajiuliza ni nini tunaweza fanya ili tuzuie ingine isifanyike. Sasa na ndio umekuta tumekuwa na problem kwa watu wa road safety na NTSA. Maana yake iko mahali tulikuwa tumefika tukasema kama NTSA wameshindwa, kama wameshindwa tuliwaweka pale ndio wafanye kazi, lakini kama wameshindwa si tuwaondoe tu, kwa sababu ni nini umuhimu ilikuwa ni nini? Ni kuhakikisha tumereduce ile namba. Kwa hivyo tunasema polisi, NTSA wana majukumu ya kufanya kazi barabarani, sio vita. Maana yake tumeona imekuwa ni kama vita, polisi wanataka kuwa barabarani, lakini kufanya, kwa nini wanapigania barabarani? Kwa sababu kuna pesa pale. Kwa hivyo lazima mambo ya hongo, hii mambo yote lazima tuhakikishe tumemaliza, maanake hii ni maisha ya Wakenya tunazungumzia.
Maanake umeibua hilo swala kuhusiana na hongo, na wakati ambapo alcoblow kulikuwa na hiyo changamoto kwamba wengi wanasema baada ya kunaswa, ukipatikana unakosa, unatoa kitu kidogo. Unahisi ya kwamba ni kipi ambacho kinastahili kufanywa kama taifa ili, ama ni maadili tu ambayo tunastahili kukumbatia?
Tuseme mambo ya corruption ama mambo ya hongo si mambo ambayo tunaweza yazungumzia ati ni kitu itakwisha tu safari moja, lakini tunastahili kuweka mikakati kuhakikisha hizo hongo hakuna hongo vile kila mtu, si rahisi mtu kuchukua. Na ndio unaona hata ukienda nchi za nje, Europa, wapi, wale polisi ambao wanaenda kusimamisha yale magari wanakuwa mpaka na kamera. Hata wao wakitolewa kamera bado wataitisha hongo. Hakuna mtu ambaye hapendi pesa, hiyo ni ukweli kabisa. Sisi tutapiga kelele, maana unaona polisi anachukua pesa, lakini la kumaliza hayo, association tumekuja tukawaambia why, kwa nini mtu aende barabarani? Wacha akuwe na ile jacket ambayo iko na kamera. Mna yote mnayozungumza inasikizwa ofisini. Hiyo itajaribu kuondoa hiyo mambo ya kusema ati corruption, tunazuia corruption. Lakini hata sasa hivi tukizungumza corruption lazima tuondoe. Tulitoa polisi barabarani kwa vile walikuwa na corruption, NTSA ikaingia barabarani, walikuwa nakula hata pesa zaidi ya polisi. Kwa hivyo
Hayo ni madai, sijui ikiwa una ushahidi kuhusiana na hili.
mpaka mtu anasema afadhali polisi wakiwa barabarani kuliko NTSA, maanake NTSA wanaitisha hela mingi. Kwa hivyo
Manake hawako hapa kujibu, tutazungumzia tu swala lingine.
yes.
Naam. Kidogo kuna hili swala la kufunga mikanda ama mishipi pale kwenye magari, na kuna wakati ambapo lilikuwa limeingia kweli kabisa, ikiwa ni matatu ilikuwa ni lazima kuwe na uwezekano wa kwamba ukiingia unajifunga mkanda. Lakini siku hizi matatu nyingi, hata gari za kibinafsi, unapata ya kwamba watu wanaenda vile vile. Hebu tuzungumzie kuhusiana na umuhimu wa kufunga hii mishipi kwa kuokoa maisha.
Mshipi ni kitu ya muhimu, maanake wakati ajali inapopatikana lile gari linakuwaga liko katika spidi fulani, na ukiwa kwenye lile gari hata wewe unaenda na ile spidi. Kwa hivyo ajali ikitokea, hata kama lile gari lilikuwa liko kwa spidi ya 100, ujue hata mwili wako uko kwa spidi ya 100. Kwa hivyo utachomoka na kiti yako, lakini ukiwa umefungwa na ule mkanda itazuia wewe usitupe kule barabarani. Kwa hivyo huwa zinazuia. Lakini hebu tujiulize maswali, hizi mikanda zilikuja kwa kweli? Hizi mikanda ambazo hata waleo, wacha sasa zile hazina, manake hatutumii zile mikanda, lakini hata zile ziko kwa magari hazistahili kuwa kwenye magari, manake si za standard. Manake unakuta watu walikimbia China, wanataka kuweka mishipi ya rahisi, wakalete mikanda zingine. Ukiweka lile gari likiwa na ajali, ile mkanda itakukata, ndio mkanda yenyewe sasa ndio itakuwa ya kukuua. Kwa hivyo tunataka, kama tunazungumzia mambo ya safety ya barabara, tunataka Kenya Bureau of Standard, manake walikuja na standard ya hizi mikanda. Tuhakikishe gari ikienda inspection, mkanda ni mkanda ambao uko na standard. Manake usipoweka standard bado hatujasaidia, si tu kufunga mkanda, lakini tunataka ile mkanda inawekwa kwenye ile gari iwe iko katika ile standard ambayo inafaa, kwa sababu unakuta hata watu walikuwa wanapaka mikanda rangi, mkanda yoyote, na unajua ule mkanda ni mkanda ambaye ukishaufunga gari ikiwa kwenye chochote kikitokea, ile mkanda haitakusukuma ama itakurelease kidogo, alafu tena ikuvute, alafu ijifunge. Kwa hivyo itakupatia ile nafasi isiweze kuingia kwenye mwili wako. Lakini sasa zile kamba tunatumia yenyewe, hiyo kamba itakuua hata pengine ungekufa. Kwa hivyo tunataka standard, kwa sababu nimekwambia mambo ya usalama wa barabara Inahusisha watu wengi. Mambo ya barabara sio NTSA, mambo ya barabara sio polisi. Tuko na KENHA, wale watu ambao wanatengeneza hizi barabara. Wewe unaona Kenya tuko na 96 black spot. Hakuna nchi ingine duniani ambaye tuna serikali inakubali kitu inaitwa black spot. Ni serikali inakubali hapa watu wanastahili kukufia, kwa sababu wanastahili kujiuliza mbona hizi ajali zinatokea hapa? Kama ni design, mbona tusibadilishe design hiyo black spot iishe? Lakini mbona tunakubali na kusema kabisa ati hii ni black spot? Hiyo ni kumaanisha, na unakuta wameandika kibao black spot, kwa hivyo na ni serikali imeandika. Kwa hivyo serikali yenyewe imekubali ati hapa mahali watu wanastahili kufia.
Hivyo basi wanastahili kufanya yale mabadiliko ikiwa eneo fulani linatambulika.
Kama ni makosa, kama ni design, kwa sababu hizi black spot nyingi unakuta ni design, barabara haikutengezwa vizuri. Mbona wasitengeneze hiyo barabara, tuondoe hiyo kibao ya black spot? Hata kama barabara itabadilishwa, kama hapo mahali sio pazuri, si tubadilishe tu kidogo, kuliko tuwe na mahali ambapo tutakuwa tunajua Wakenya wanakufia pale. Na ni black spot ngapi? Tuko na 96 ambazo zimebaki, na ukikumbuka tulikuwa na ile ilikuwa notorious ambaye kila mwaka ilikuwa inaua watu zaidi ya 200 300 peke yake, ambaye ni Nithi ambaye iko nini. Lakini sasa angalia Nithi mwaka inaisha, isipokuwa ni Coast imeanguka huu mwaka ikaua watu 35. Nithi hatujawahi sikia mambo yake, about 3 years sasa imeisha. Na ni nini walifanya? Kitu kidogo ilifanywa tu pale, ile tu design, hata tu ni kuweka, wakagawanyisha gari za kupanda, gari za kuteremuka, zikawekewa nini, na hizo ajali zikaisha. Kwa hivyo hata kwingine sio pesa nyingi inahitajika. Kwa hivyo tunataka na Kenya tunajua tuna ma university, tuna watoto wamefanya engineering, lazima tulete wa China wamefanya engineering kuja kuangalia wajue barabara pale ni mbaya, na tuko na watu wamefanya engineering. Wacha kila mtu afanye kazi yake, na tukifanya kazi yake, kila mtu akifanya kazi yake, manake tunajua KENHA huwezi ajiriwa kama wewe sio engineer, au maengineer wanafanya nini huko KENHA? Ndio tunasema wakati huu road safety tunasema tunataka kufuata, tunataka kujua majukumu yako ukiwa KENHA ni gani, mbona mnafanya kazi gani? Tokeni kwa ofisi, endeni muangalie barabara, kama kuna mahali ambapo mnastahili kurekebisha, rekebisheni, manake tunazungumzia kuhusu maisha ya Wakenya.
Kuna hii njia nyingine ambayo tumeshuhudia ya kutahadharisha wananchi kuhusiana na uwezekano wa ajali na hasa wale madereva. Na unapopita kwenye barabara ya Thika unaona kuna mahali gari limewekwa juu, gari ambalo limeharibika, kuonyeshana ya kwamba ikiwa utaendesha vibaya, hiyo ni mojawapo yale ambayo yanaweza katokea. Hebu tuzungumze kuhusiana na hizi njia za kuwahamasisha watu ya kwamba ndio usipoendesha gari vibaya kuna uwezekano wa kusababisha madhara.
Hii tunaita civic education ambayo ndio muhimu kuliko kila kitu chochote. Manake ni umuhimu mkuu kuhakikisha mtu kabla hajatoka kwake nyumbani amejua ni nini anaenda kufanya nini barabarani, ama ni lipi linaweza kampata pale barabarani. Haya mafunzo ni ya muhimu sana, na ndio tulikuwa tuna magari yalikuwa yanajaribu kuwekwa kwa roundabout, ndio hapa kwa barabara highway, ndio unaona lile gari vile lilifanya, unajiuliza wale watu walikuwa pale ndani kweli wali survive? So lakini bado haitoshi. Tunastahili kuwa na mafunzo ya kutosha, maanake watu wengi hawaelewi, na ndio sasa tunasukuma tunasema serikali iweke iwe kama curriculum shuleni. Watu wanaanza kufunzwa kutoka shuleni. Zamani wale walisoma masomo ya zamani ilikuwa ni curriculum, watoto walikuwa wanafundishwa look right, look left kabla upite, unaambiwa kwa barabara users ni kina nani, utakuta mkokoteni, utakuta ng'ombe, utakuta gari, utakuta pikipiki, na jambo lile unastahili kufanya ndio ujue gari ukiliona hata likiwa mbali. Ukisema ni kuvuka, gari liko na spidi, mtapatana naye. Ukiona ni ng'ombe inakuja, jua ile ng'ombe haina spidi, utakuwa umevuka. So haya masomo ni ya muhimu sana, na tunajaribu kusukuma serikali ihakikishe imeleta haya masomo mpaka katika primary zetu, hata secondary kukuwe na subject, ndio hata yule mtu anayemaliza, manake hawa watoto wanaomaliza ndio watakuja kuwa madereva, ndio wanajua umuhimu wa barabara kutoka utoto. Unajua kweli barabara kuna kuwa na sheria zake. Manake kuna kitu nitakuambia leo. Maana ya sheria ni nini? Mahali popote ambapo hakuna sheria, hakuna wakati mambo itakuwa mazuri. Na ndio unaona tuko na sheria za Mungu, usipofuata tunajua, wengine wanasema utaenda kwa moto, utaenda kuzimu. Usipofuata sheria ya serikali lazima utaenda jela. Lakini sheria za barabara ni kukufa, utakufa ama upelekwe hospitali na utakuwa hautatembea ama utapoteza Either part moja ya mwili wako. Kwa hivyo sheria ya barabara ni mbaya, manake haikuulizi ati muulizane maswali ulifanya hivi kwa nini. Ni second moja na wewe umekuwa maiti. Second moja hautalisha watoto wako tena. Ama mtu ambaye atasababisha haya maafa ni mtu ambaye atafanya makosa tu kidogo alafu anakuharibia maisha yako yote.
Sekunde moja inatosha kubadilisha maisha ya mtu.
Maisha ya mtu kabisa.
Naam, kuna makosa ambayo wale ambao wanatumia barabara wanaotembea hufanya. Tuzungumze kuhusiana na hayo, manake kwenye barabara hasa pale barabara ya Thika na barabara nyingi humu nchini, unaona mtu mahali ambapo anavukia barabara ni kwa highway kabisa, magari yanakuja kwa kasi, kisha unaona mtu ametokea tu mahali mbio anakimbia. Zungumza na hawa wananchi.
Tumeona maafa mingi hata ukizungumzia kama hata Thika Road kuna mahali ambapo watu wanastahili kupita juu, lakini siku hizi ukienda utakuta hata kwingine ni ng'ombe zinapita, sio binadamu. Unajiuliza, unaona ng'ombe wana akili kutuliko sisi, maanake ile daraja imejengwa kwa sababu yetu sisi, lakini utaona mtu ataona ungumu wa kutembea kidogo tu ndio apande ile daraja, anaona afadhali akate shortcut, lakini ile shortcut ni njia ya mauti, manake hujui lile gari linakuja na spidi gani, na ile na spidi ya 100 na wewe unatembea na spidi hata ni ya 0.0, itakupata na sekunde pale na itakumaliza, itakuangamiza. Kwa hivyo wengi wamekufia sehemu kama hizi. Tuna vitu kwa barabara tuna kitu kama zebra crossing, mahali hakuna daraja. Kama itawezekana, kila mtu hakikishe unapitia kwenye zebra crossing. Hiyo ni kumaanisha hata dereva ambaye anakuja na unajua mahali fulani kuna zebra crossing, lazima ukifika kwenye zebra crossing uwe umereduce speed. Si kwa sababu unamuona mtu, lakini lazima uwe umereduce speed, manake anything can happen. Mtu anaweza tokea mbio na anapitia pale. Na ndio unaona nchi kama Saudi Arabia, ukamgongea mtu kwa zebra crossing, kabla haijajulikana kama ni gari yako ilikosa breki ama ilienda vipi, wewe uko ndani 2 years. Baada ya miaka 2 sasa utarudi utoke jela uje uzungumze, ndio ueleze serikali gari langu lilikosa breki kama ilifanyika. Ndio kila mtu anakuwa mwangalifu. Kama wewe unaendesha gari, ukijua tu zebra crossing iko pale mbele, usiseme ati kwa sababu huoni mtu akipita. Hapana, jaribu kureduce ile speed. Na tunasema hata hayo unakuta hata mataa, unakuta mtu taa iko red, ati kwa sababu unaona hakuna gari upande ile, unakuja kama umepita kabisa kwa sababu hauoni gari, lakini hujui chochote kinaweza tokea. Lazima tukubali kufuata sheria, manake hizi ajali ambazo zimetumalizia watu tunazungumza sasa watu 6,000 wameenda, tunazungumza watu 21,000 wako mahospitali sasa hawajatoka, na hatujui watatoka waende wakafanye nini. Maanake hata kama ulikuwa umeajiriwa, hata kama ulikuwa umeajiriwa wapi, haijalishi kama wewe ni wakili, wewe ni daktari, maanake ajali haijui kabila, haijui kazi ile unafanya. Hiyo kazi hautaifanya tena, maanake huwezi toka hata kwa nyumba. Mwanzo ni uanze kufundishwa hata kutembea, hata kuzungumza, maanake uko umeguzwa mgongo, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo tunawaambia vizuri sana, lazima sheria tufuate. Na wao watu wote wameaga, nawaambia hakuna kitu ingine, ni kutofuata sheria. Kama sheria zingefuatwa hawa watu tungekuwa nao. Mfano nitawapatia wa Kenya ni December tulikuwa na mkutano mkubwa na tulizungumza na polisi na NTSA na tukajadiliana, kwa sababu sasa tunaenda msimu wa Disemba, tufanye nini? Sisi tuliwaambia wakati huu hatuwataki barabarani, hatutaki muweke ma crackdown. Maana watu wanasafiri sasa, ndio mnaweka ma crackdown, watu wako kwa magari, mnasababisha vitu zingine ambao hata utakuta sasa ajali zinaanza kutokea. Kwa hivyo tokeni barabarani kabisa. Na kwa kweli hatuja kuwa na ajali nyingi. Hii ndio Disemba ya kwanza miaka 10 imepita ambapo hatukuwa na ajali mingi, ambaye it was the most enjoyable festive season. Hatukufikisha watu 200 kwa hii festive season ambayo ilikuwa hapo. Kwa nini? Na tumekuwa tukipoteza 600. Kwa nini? Maana yake tuliita wanadau na wakakubali kutusikiza. Tuliweza kuita watu wa matatu, tukazungumza na wale. Ni kuzungumza tu, ni mazungumzo. Hata Michuki alizungumza na watu. Tukazungumza, tukaita watu wadhibiti mwendo, wale wanaweka vidhibiti mwendo, tukazungumza nao, wakatukusikia, tukawaambia tafadhali, kwa sababu ya maisha ya Wakenya, hawa Wakenya ni ndugu yako, ni dada yako, ni baba yako. Hebu tuitishe hizi magari free of charge, tujaribu kuangalia tena kuhakikisha gari likienda barabarani halitapita spidi ya 80. Na nakwambia imefanya kazi. So Hii ni kitu ambaye Wakenya tunaweza jadiliana. Kwa ile upande wewe huko tunakuja tunajadiliana na utakuta haya maafa tumeyaondoa. Lakini tukikaa kila mtu kwa upande wake tunafanya hivi ati crackdown za polisi ni pesa, kwa sababu wakati ajali zimetokea ndio utakuta kila mahali iko crackdown, na sasa hiyo ni pesa inachukuliwa kwa wenye magari.
Pengine ni kipi ambacho kinasababisha hilo? Maanake unasema ya kwamba wakati wa Disemba baada ya yale mazungumzo mkawaambia ya kwamba waondoke barabarani, kumaanisha ya kwamba wale madereva mnapozungumza nao na kuwaeleza na kuwahamasisha ni watu ambao wanaweza kufanya kazi bila kusubiri kusisitiziwa na maafisa pale kwenye barabara kupitia vizuizi.
Mimi nakuambia ukweli, wanaweza fanya because wamefanya. Manake tulizungumza na wenye magari. Manake nani atakayezungumzia dereva vizuri? Ni mwenye gari, manake ndiye amemwajiri yule dereva. Ataketi na dereva wake. Manake tumeeleza wenye magari, hebu tuketi chini. Ile gari wakati inapata ajali, nani anaenda hasara? Ni wewe. Manake ile gari umenunua milioni 6, milioni 8, imeisha, haitakuwa barabarani tena, na pengine hata utalipwa na insurance. Mbona sasa usikae chini na dereva wako? Zile squad unaenda, mimi sitaki. Mimi nataka uende hivi, sitaki mbio. Hata hizi vitu zote unaona tunaleta vidhibiti mwendo, lazima gari ikuwe na speed governor, lazima. Hizi ni vitu ambazo watu wakisikizana si lazima ziwekwe. Maanake tukisikizana kama madereva wakikubali, mimi sasa sitaendesha gari langu kwa mwendo wa kasi. Ni ya nini hiyo kidhibiti mwendo? Ni ya nini tunaweka? Kwa hivyo mazungumzo yanafaa. Ni vizuri sana watu wazungumze, kila mtu ajue umuhimu, huyu driver ajue wakati naendesha hili gari kwa kasi, ajali ikapatikana, hata mimi sina bahati, hata mimi mwenyewe huenda nikaaga, hata mimi niko na watoto nalea na huenda nikawaacha. So wakizungumziwa, tukikaa chini na kuzungumza na kila mtu yeyote ambaye yuko kwa mambo ya road safety, mimi na haki hizi ajali tutazirudisha chini.
Hapo tu kwa mazungumzo, umesema ya kwamba mna ile nafasi ya kuzungumza na wenye magari na wenye magari ndio ambao wanazungumza na wale madereva, matani boy ama wale makondakta. Na kuna hili swala ambalo limekuwa hivi majuzi, tunashuhudia video hasa wale makondakta wa zile basi wana mienendo ambayo baadhi wana mienendo ambayo inatisha. Unaona mtu gari linaenda kwa kasi, kisha yeye mwenyewe ametoa kichwa nje ama yuaruka kule nje. Pengine masuala kama hayo mmeangazia pia?
Hayo ni yale maswala tunaangalia sana because road safety discipline ndio kitu ya kwanza. Ukiona mahali hakuna discipline, watu lazima wafe. Kwa sababu mambo ya usalama wa barabara kitu ya kwanza ni discipline. Na ndio unaona wakati Michuki alikuja aliweka discipline kama kitu ya kwanza. Hata hakutaka kujua mambo mengine, dereva avae uniform, makanga awe na uniform, picha ya dereva iwekwe pale mbele. Ni nini alikuwa anatafuta? Ni discipline. Na sababu hiyo tukaform SACCOs. Ndio SACCOs, wewe kama mwenye SACCO unakuwa ni chairman, uko na magari, wewe ndio unajua dereva ni nani, nani anakunywa pombe, ni nani hawana ile discipline. Manake unajua wakati huu hata tumeona juzi, kwa sababu msichana hajalipa shilingi 10, makanga anamtupa nje, anamtupa nje, anamwangusha kwenye barabara. Unafikiria, unajua ni mtu ambaye haelewi shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50. Huyo mama kuvunjika mguu peke yake, hospitali atatumia zaidi ya 300,000. Sasa na umemtupa nje kwa sababu ya shilingi 50 ana. Hiyo ndio tunasema discipline. Tuliona watu wanaenda wakiwachokoza wasichana kwa sababu gari zimefanya nini, wanafanya vitendo ambazo hazifai. Kwa hivyo unakuta kama hatuna discipline kwa barabara, na hiyo ndio sababu tukaanza SACCOs. Ndio kila SACCOs iwe ina discipline watu wake, na kila SACCO ikidiscipline madereva wake, ati mtu anajua nikifanya hili jambo litakuwa reported to the SACCO, sio kwa polisi, ndio unafutwa kazi. Kwa hivyo utajua nikifanya hivi huenda nikapoteza kazi yangu. Kwa hivyo utakuta ile discipline imerudi kwa barabara zetu. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kukaa na wanadau, tunazungumza nao, ndio nao wanazungumza na watu wao, na tuweke discipline. Tuache kuangalia ati kuna sheria zimekuja, watu wetu wanaumizwa. Kifo haijui unaumizwa. Kifo sio pesa. Leo hivi hata tukaambiwa utaaga, tutafute milioni 1, itakuwa imefika within 1 hour tutakuwa tumepeana ile milioni ndio usiage. Kwa hivyo sio pesa, tunahitaji huo uhai wa huyu mtu. Kwa hivyo ndio tuweze kuhifadhi huo uhai, lazima tuketi chini tuzungumze, watu wajue there is discipline. Yule mteja aliingia ile gari ya matatu, huyo ni mteja wako, amekuja kukulipa, haingi, anakulipa umtoe point A umfikishe point B. Kwa hivyo ajali ikipatikana hapa katikati, yule mtu aage, hiyo ni pesa umepoteza, manake yule mtu ameaga, hata wahi tena kuingia ile gari. Kwa hivyo ni umuhimu na ni muhimu kuzungumza na hawa watu, na ndio sasa tumechukua mkondo mwingine. Sasa tunawaita Na tunashukuru watu wa matatu sana, maanake tulianza na watu wa matatu kwa particularly watu wa MOA, that is Matatu Owners Association. Maanake walitusikia na tukaketi chini na tumekuwa na mazungumzo mengi, na naona tunaendelea na tutazidi kuita wanadau wote, at least tushikane tuzungumze. Tumejaribu kuita watu wa boda boda ili hata wao tuketi nao chini ndio hata wao waelewe. Wakati unasema mambo ya sheria, ile boda boda ikifanya ajali, wewe ndio mtu wa kwanza kuumia. Kwa hivyo ni jambo lipi utafanya ndio kwanza usiumie wewe kabla hujafikiria huyo mtu mwingine.
Kwa sekunde 30 kauli yako pengine uzungumze na wale wenye matatu ama hata wananchi kwa sekunde 30.
Mimi ningewaambia tafadhali, lile gari kama wewe ni mwenye matatu, wewe ni bodaboda, lile gari sio lako, lile gari ni la biashara, ni kubeba mwananchi. Hakikisha umefuata sheria tafadhali, hakikisha usiseme ati kwa sababu polisi hawako barabarani. Haya ni majukumu, si lazima polisi wawe pale. Hata wewe mwenyewe umeketi hapo, tafadhali jaribu kuhakikisha umefuata usalama wa barabara. Na ukiingia gari uone lile gari linaendeshwa vibaya, tafadhali toka. Hii ni mambo ya uhai wako. Ile ajali ikitokea, uage dunia ama usiage dunia, unapopelekwa hospitali watu wenyu wataanza kuuza mali ndio wakuokoe utoke hospitali. Kwa hivyo usikubali mtu akubebee maisha yako. Kataa, shuka, ngoja, hata kama utachelewa. Kuchelewa sio neno, lakini utafika ukiwa hai. Kwa hivyo tafadhali, huu mwaka tunaomba sana tusikizane, tuongee pamoja, tukiwaita wanadau. Sasa tumeita watu wa taxis, digital taxis, tumeanza kuwa na mikutano nao. At least kila ni mazungumzo haya, ni mazungumzo na yatatusaidia baadaye. Yeah.
Asante sana.
Thank you.
Ninatumia kwamba yule ambaye ametazama kwa kweli amesaidika, maanake kunayo mengi ya muhimu ambayo umegusia leo hii. Mtazamaji huyo amekuwa ni David Kiarie ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa usalama barabarani, akitueleza tu kuhusiana na umuhimu wa kuchukua jukumu la kibinafsi kuhakikisha kwamba unasalia salama pale barabarani, iwe unatembea, unaendesha gari ama hata bodaboda, kuhakikisha kwamba usalama unakujia kwanza. Na hivyo basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa kutazama. Tayari namuona Irene Muchuma Odim yuko tayari kukuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kimombo, hivyo basi usiende mbali. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Byron Abuli. Kwa heri.